Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa kafa wa salatuhu wa salamuhu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ulil wafa, amma ba'du. Fayaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-din al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa neema zake na kwa fadhila zake na kwa mipango yake na kwa matakwa yake amependelea tumepata kuona mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka wa 1447. Tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huu uwe ni mwaka wa kheri, mwaka wa baraka, mwaka wa kufunguliwa, mwaka wa kuongezewa riziki, mwaka wa kuepushwa na madhambi, mwaka wa kuongozwa, mwaka wa kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwaka wa Waislamu kupata izz, Waislamu kupata nguvu, mwaka wa Palestine kupata uhuru ambao kwamba wanatafuta, mwaka wa nchi za Kiislamu kushikana kuwa ni dola moja, mwaka wa Waislamu kujua la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ni bora zaidi kuliko Uarabu, ni bora zaidi kuliko ukabila, ni bora zaidi kuliko Uafrika, ni bora zaidi kuliko uzungu. La ilaha illa Allah ndiyo kitu peke yake ambayo kwamba inaweza tushikanisha. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikaneni na habl, kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tafarraqu, wala musifarikiane. Iwe ni mwaka wa kutuonesha sisi kwamba huu ni mwaka wa kusupport yeyote ambaye kwamba yuko na Waislamu, ni mwaka wa kusupport yule ambaye kwamba ni adui wa adui wa Waislamu. Katika kitu ambacho kwamba sisi tumesahau kama Waislamu, tumesahau kwamba adui ya adui yako huwa ni rafiki yako. Kwa nini nazungumza maneno kama haya? Nazungumza maneno kama haya kwa sababu kuna baadhi katika vikundi vya Kiislamu katika vita vilivyotokea hivi juzi baina ya Iran na Israel, walikuwa wanakuuliza maswali kama Sheikh, sisi tusimame pande gani? Tusimame pande ya Iran ama tusimame pande ya Israel? Sisi kama Waislamu kwa kuuliza wewe, baina ya Israel na Iran nani ana kheri na Waislamu? Adui wa Waislamu tangu jadi ni nani? Kwa hivyo ikiwa Muisraeli ameweza kutahaddi na Muisraeli, sisi kama Waislamu naqifu waraahu, tutasimama nyuma ya Muiran kumsupport Iran kwa sababu ameonyesha nguvu ya kupigana na adui yetu. Ni yupi katika nchi za Kiislamu ama nchi za Kiarabu ambaye kwamba alikuwa na ulimi, aweza kutoa ulimi wa kumjibu Israeli? Wote walikuwa wamelala. Kwa hivyo sisi kwa njia moja ama nyingine, aidha tuko kwao 100% ama hatuko kwao 100%, hiyo haijalishi, lakini maadama ameamua kupiga adui yetu, na sisi tutasema ahlan wa sahlan bik, tutakaribisha. Lakini sio mada yetu sisi, ilikuwa tu basi ni kuweza kutanabaisha. Mada ambayo kwamba iko mbele yetu ni sisi tunataka kuzungumza masala ya kalenda ya Hijri. Sisi kama Waislamu tuna kalenda yetu ambayo kwamba yaitwa Hijri, kalenda ambayo kwamba imekuwa takriban sasa hivi miaka 1447, lakini ni wachache katika Waislamu ambao kwamba wanajua hii kalenda. Ni wachache katika Waislamu ambao kwamba hata wanajua kwamba leo ni mwaka mpya wa Kiislamu ama jana ndio mwaka mpya wa Kiislamu umeingia. Kwa sababu sisi Waislamu imekuwa ni watu tunadharau mambo yetu sisi, twafadhilisha mambo ya watu wengine. Leo Muislamu akivaa kanzu na kofia akiingia mahali katika meeting anajiona nitakuwa siko presentable, mimi nitakuwa sikai kama mtu wa kawaida. Mpaka akipiga tai na suti ndo anajiona sasa yeye ni mtu amekamilika kibinadamu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu tumewacha ya kwetu. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akasema, mutawafuata Mayahudi na Manaswara shibran bishibr, Mutawafuata inch baada inch mpaka mutaingia katika shimo yao. Ndio sisi tumekuwa leo hii. Leo hii imekuwa ulimwengu wa leo ni ulimwengu ambao kwamba tunalea Waislamu mwili, lakini akili ni za Kiyahudi. Sisi Waislamu mwili, sisi ni Waislamu, majina ni ya Kiislamu, lakini thinking yetu, fikra yetu, akili yetu iko controlled na Yahudi. Muislamu mambo yake ya Kiislamu anaona mambo ya kipuzipuzi tu, na ndio moja katika walimu wetu wa Said Muhammad Al-Bid alikuwa akizungumza akisema, amanna bimzungu wa kafarna bimungu, tumemwamini mzungu kila anachokisema tukamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani Mungu akikwambia unakuwa bado una doubt, inawezekana, lakini wajua, lakini mzungu akisema kuna vita zinakuja, subhana malikul qudus, sadaqa Allahu alazim, unasadikisha bila kufikiria wala bila kuwa na second thought yoyote. Huu ndio Uislamu ambao kwamba tumebakia nao sisi, Uislamu dhaifu, Uislamu weak, Uislamu ambaye kwamba twashangaa miaka 50, miaka 100 inayokuja, je, Waislamu watakuwa wanaweza hata kusimamisha swala msikitini ama watakuwa wanaogopa hata kuadhini? Waislamu lazima ufahamu kwamba Uislamu ni dola, Uislamu ni empire. Uislamu tumeongoza katika dunia. Katika mambo mengi yaliyogundulika katika dunia ni Uislamu, na miongoni mwa mambo ambayo kwamba yaligundulika katika dunia ambayo kwamba yanaongoza Uislamu pia ni masala ya kalenda. Waislamu tuna kalenda yetu ya Hijri, Waislamu tuna miezi yetu ambayo kwamba iko katika kalenda ya Kiislamu, pamoja na kwamba tunaheshimu kalenda zingine ambazo kwamba zilipatikana. Ni vitu vilikuwa viko na ni vitu ambavyo kwamba vimeendelea kuwa. Na katika system ya kuangalia kalenda sana, ilikuwa kalenda inaangaliwa kwa luna. Luna calendar ndio ilikuwa imeshika. Watu walikuwa wakifuata mwezi, wakiangalia mwezi, wakiona mwezi wanajua leo ni tarehe fulani, kesho itakuwa ni tarehe fulani. Baada ya kalenda ya luna ikaja corruption kidogo katika miezi. Corruption ambayo kwamba ilikuja ikakuja ikatokea kalenda ambayo kwamba inaitwa lunisolar calendar, kalenda ambayo kwamba imechanganya baina ya mwezi na jua. Hapa ndiyo corruption ilianza, na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema inna iddata shuhuri inda Allah 12, miezi kwa Mwenyezi Mungu ni 12 kutoka siku aliumba mbingu na ardhi. Ni kwa sababu ile lunisolar calendar ilipoletwa waliongeza mwezi ili waweze kualign na the solar system inavyokwenda. Ikawa miezi, wengine wakaongeza ikakuwa miezi 13, wengine wakaongeza ikakuwa ni miezi 14. Mwenyezi Mungu akaja kuwa prove wrong. Miezi ni 12 peke yake, sio 13 wala sio 14. Hawa ni katika lunisolar calendar, tutakuja kufafanua kwa uzuri. Kisha kuna na mwezi ambao kwamba inaitwa the solar calendar, ni mwezi ambao kwamba wao wanafuata jua moja kwa moja 100%, mzunguko wa ardhi katika orbit ya jua. Wao wakafuata ni 365 days and a quarter day. Kwa nini walifuata hivyo? Wengi walifuata kwa sababu ya kuangalia seasons, the four seasons, summer, winter, autumn na spring, na wengine pia festival seasons zao kama Easter, Christmas itakuja vipi, wakawa wanaweza kufuata sola, kwa sababu ukifuata sola waweza kupanga Christmas ya miaka 100, lakini ukifuata luna huwezi kupanga Christmas hata ya mwaka ujao. Ndio sisi Waislamu ukaona hata Idi ya mwaka ujao huwezi kusema, uta estimate kwamba either itakuwa Friday ama Saturday, lakini huwezi kusema moja kwa moja ni siku fulani. Kwa hivyo katika kalenda ambazo kwamba zilikuwa zikiongoza katika ulimwengu ni kalenda ambayo kwamba ilikuwa ikijulikana kama the Roman calendar. Roman calendar ni kalenda ilikuwa BC, yani before Christ, kabla hata ya Nabii Isa. Ni kalenda ikitumikana na the Roman Empire, wa Roma ambayo kwamba walitawala kwa miaka mingi sana. Lakini hii kalenda ya Roman Empire ikawa kidogo imeanza ku lose alignment yake na jua. Wao walikuwa wakifuata the lunar calendar, lakini wameanza ku lose. Kuna festivals ambayo kwamba zinafika wakati bado hujaingia. Summer imeingia, lakini bado kalenda yetu tuko winter, ama winter inatoka, kalenda yetu bado tuko summer.
Ikabidi hii kalenda lazima tuangalie namna gani tunaweza kuitengeneza ili ipate kualign na festive seasons, na sana walikuwa wamekusudia Easter, ama iweze kualign vile vile na nini na zile the four seasons ambapo kwamba tuko nazo katika ulimwengu. Ndio ikaja bwana mmoja akiitwa Julius Caesar. Julius Caesar akaja akaifanyia marekebisho kupata msaada kutoka kwa mathematicians na astronomist wa Egypt, ama kwamba wao ndio uone Egypt walikuwa mbali kielimu. Egypt walikuwa washajua kwamba hiyo ni 46 years before kuzaliwa Nabii Isa. Egypt walikuwa na elimu ya kujua kwamba ardhi yachukua siku 365 kuzunguka katika jua. Elimu ilikuwa bado watu wengine hawana, lakini wa Egyptians tayari walikuwa na ile elimu. Kwa hivyo Julius Caesar alipofunga safari kwenda Egypt, akakutana na mmoja katika astronomist wa kule, akamueleza masala haya ya 365 days. Akaona hii kalenda inaweza kunisaidia kurudisha season yangu, kurudisha kalenda yangu back into season. Na ndio aliporudi akapanga kalenda yake ambayo kwamba maarufu ikajulikana kama the Julian calendar. Kutoka kwa the Roman calendar akaingia katika the Julian calendar. Vitu ambazo kwamba aliweza kidogo kuzibadilisha. Kitu cha kwanza aliongeza miezi 3, almost 90 days, the longest year, mwaka mrefu ambao kwamba shawahi kupatikana, mwaka ilikuwa na miezi 15, kwa sababu ya kuweza kucompensate, kucover ile drift ambayo kwamba walikuwa wamedrift nyuma. Akaongeza miezi 3 ili apate ile rotation sawa sawa. Kisha akaweka 365 days and a quarter day. Sasa hii 365 days iko sawa, hii quarter day tutaipata vipi? Ndio akaintroduce kitu katika ulimwengu wa leo unaitwa the leap year. Leap year mtu wa kwanza kuweka ni Julius Caesar. Na aliiweka kwa sababu ya nini? Aliiweka leap year ikuje after every 4 years, ndio tunapata leap year. Kwa nini after every 4 years? Kwa sababu ikiwa dunia iko na 365 days and a quarter, kwa hivyo after 4 years hii quarter itakuwa imekuwa ni one day. Tutakuwa tumecover zile quarter ambazo kwamba zilikuwa zimefanya nini, zilikuwa zimepita kule nyuma. Ndio leap year ikakuwa introduced. Lakini kitu ambayo kwamba alikuwa amesahau ni kwamba hisabu ya 365.25 iko wrong. Dunia haizunguki jua kwa 365.25, ni 365.24. Kwa hivyo tayari kuna makosa ishapitika, 365 iko mbele. Kisha akaongeza na makosa ya pili, kuongeza siku moja mzima after 4 years. Kwa hivyo with time ile kalenda ikakuwa ina fall behind, bado kalenda ile ingine ya mzunguko wa jua ikakuwa iko mbele kuliko nini? Kuliko hii kalenda yake. Lakini wakasema haidhuru, kwa sababu walipiga mahesabu yao wakaona after 128 years ndio siku moja itakuwa imezidi. Wakaona that's a lot of time, 128 years. After 400 years ndio itakuwa siku tatu zimezidi katika kalenda. Inaweza kutupatia time, so we can stick to this. Na according to that time ilikuwa ni sawa wakistick na ile kitu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ile time ilikuwa huwezi kupata accuracy, ilikuwa lazima utaenda hivyo venye wao wanataka. Kwa hivyo kalenda hii baada ya Julius Caesar kuifanyia marekebisho kidogo, ikahama kutoka katika the Roman calendar ikajulikana kama the Julian calendar, na ikaendelea muda miaka 1600 years, kalenda inaendelea mpaka ilipofika katika mwaka wa 1582. Mwaka wa 1582 hii kalenda ikakuwa imeleta mushkil tayari katika dunia, imepita karne nyingi. Mushkil imeleta nini? Hii kalenda ishatoka off season, isharudi nyuma kwa sababu miaka imepita nyingi, iko 10 days behind. Ndiyo akaja Pope akiitwa Pope Gregory the 13th. Pope Gregory the 13th yeye sasa akaleta namna ya kufanyia ukarabati hii kalenda ya Julian Caesar, akaifanyia ukarabati. Yeye alikuja na vitu vitatu. Kitu cha kwanza ambaye kwamba yeye alifanya ni kufanya marekebisho katika leap year.
Ile leap year ilikuwa inaongeza masiku sana, akafanyia marekebisho, akafanya kwamba ile leap year ambayo kwamba inakuja after every 4 years tutahesabu ni leap year ikiwa itaweza kuwa ni divisible by 4. Kama ni leap year na inaweza kuwa divided by 4 ikatupatia even number, ndio tutahesabu ni leap year. Ikiwa sio divisible by 4, it's not a leap year, hata kama ni mwaka wa 4. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, akaweka sheria kwamba every century year, kila mwaka ambaye kwamba inaisha na 2 digits, zero mbili za mwisho, century year, ikiwa it's divisible by 400 tutaita leap year. If it's not divisible by 400 hatuiti leap year. Na ndio ukaona katika karne ya 1700, 1800 those were leap years, lakini hazikuhesabiwa ni leap year kwa sababu they are not divisible by 400. Walipofanya utafiti huu wakaona kwamba tutachelewesha masiku, itakuwa kila after 3000 years ndio siku moja itazidi. Badala ya kuzidi siku moja after 128 years, sasa 3000 years ndio siku moja itazidi. Wakaona hii ni hesabu nzuri. Ehe, na hizi siku 10 ambaye kwamba tuko nyuma, hizi siku 10 tuko nyuma, akafanya kitu ambacho kwamba sisi tunasema ni kama kitandawili, lakini ilifanyika. Ilikuwa ni Oktoba tarehe 4, Thursday Oktoba tarehe 4 1582. Kwa sababu ya kucover those 10 days, watu walilala ni Thursday, wakiamka wakaamka ni Friday tarehe 15 Oktoba. Yaani zile siku 10 zilipigwa fast forward mpaka tarehe 15. Mumelala Thursday tarehe 4 Oktoba 1582, mukiamka ni Friday tarehe 15 Oktoba 1582. Kwa sababu ya kucover nini? Kucover zile 10 days ambazo kwamba zilikuwa zime backslide, zime drift kutoka katika seasons. Kitu ya pili ambayo kwamba alifanya. Kitu ya tatu ambayo kwamba alifanya, akatoa mwaka mpya kutoka April akaileta January. Zamani mwaka mpya ilikuwa ni April. Kwa sababu ya nini waliweka April? Kwa sababu ya Easter. Tukimaliza Easter tukiingia April, kwa sababu ndiyo Yesu amefufuka, tunafufuka na mwaka mpya. Lakini alipoingia Pope Gregory, na ndiyo kalenda ikaitwa the Gregorian calendar kwa sababu ya Pope Gregory. Alipoingia Pope Gregory akabadilisha, ikakuwa January tarehe 1 ndio mwaka mpya. Lakini kukabakia baadhi ya watu ambao kwamba waliendelea kusherekea January, kusherekea mwaka mpya April. Hawa walioendelea kusherekea mwaka mpya April kwa sababu ya vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kwa sababu news ilichelewa kufika. Ilikuwa hakuna communication, ilikuwa hakuna technology. News imechelewa kufika. Kitu cha pili, kuna wengine walikataa kwa sababu ya religious issues. Walobadilisha kalenda ni Catholics. Sisi sio Catholics, hatubadilishi. Kwa hivyo wao wakaendelea kusherehekea April, na ndio ikatokea kitu katika ulimwengu inaitwa April Fool's Day. Kila ambaye kwamba aliendelea kusherehekea April kwa ndio mwaka mpya akakuwa anaitwa fool, huyu ni mpumbavu, mjinga huyu. Ndio ikatokea nini? April Fools ilitokea hapo baada ya kalenda kufanya nini? Baada ya kalenda kuhamishwa. Kwa hivyo hapa ikawa watu wametoka katika sasa the Roman calendar wameingia katika the Julian calendar, wametoka katika Julian calendar wameingia katika the Gregorian calendar. Na Gregorian calendar ikaendelea, lakini kuna nchi baadhi ya Eastern countries za Europe wao walikataa kubadilika, kama kina Russia. British pia walikataa kubadilika kwa sababu British walikuwa ni Catholics zamani, wakaprotest, wakakuwa Protestants. Kwa hivyo wao hawakufuata ile kalenda kwa sababu wao sio Catholics. Na Russia walikataa kubadilika kwa sababu wao ni wanaita nini? Eastern Orthodox. Sisi sio Catholic. Siasa imeingia ya kidini sasa, wao wakabakia vile vile. Lakini 2 centuries later, mwaka wa 1752 September, British wakaadapt ile kalenda ya Gregorian calendar, wakashindwa nguvu, wakaadapt ile kalenda. Lakini by the time wanakuja kuadapt, walikuwa washa fall behind 11 days. Kule wakibadilisha ilikuwa ni 10, sio? Sasa imekuwa ni 11 days. Kwa hivyo British wakalala September tarehe 2 1752, wakiinuka wakainuka September tarehe 14.
1752. They had to add 11 days ili wapate nini? Wapate kualign. Lakini Russia wamekuja kukubali juzi tu 1917 ndio wamekubali the Gregorian calendar, lakini walikubali kwa masharti. Tutakubali the Gregory calendar kufuata kwa mambo ya ofisi ama mambo ya season na sherehe zetu, tutafuata the Julian calendar. Na ndio ukaona Russia wana celebrate Christmas tarehe 7 January, sio tarehe 25. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu by now ile kalenda isha fall behind 13 days. Sasa wakati Gregorian calendar wako 25th Christmas, Russia wako 12th December. By the time wanafika 25th Christmas, rai nini? Gregorian calendar iko tarehe 7 December. Na hii ni kumaanisha with time tunavyoenda, ile Christmas yao pia itatoka tarehe 7 itaingia tarehe 8. With the time itatoka 7 8 itaingia 9, kwa sababu kila wakifuata Julian na ina lose siku zinafanya nini? Zina accumulate, zinazidi. Hii ndio historia the Gregorian. Hatutaki kuhudumu sana hapo, tuingie katika historia. Kuna na the Chinese calendar. Wa Chinese wao wanafuata kitu ambacho kama inaitwa lunisolar calendar. Wamechanganya baina ya jua na mwezi. Siku za kawaida wanafuata mwezi, lakini after every 3 years wa Chinese wanaongeza a whole month kwa kalenda yao. Kwa hivyo after 3 years kalenda inakuwa iko na 13 months ili waweze ku align na the seasons of the world. Hii mwezi wanaongeza iko na 30. Maana yake ni nini? Lunar calendar kila mwaka inakuwa na 255 days. Solar calendar ndio iko na 265. So kila mwaka lunar calendar nini, lunar calendar ina lose 10 days. Hizi 10 days after 3 years imekuwa ni 1 month. Ndio Chinese wana compensate ile 1 month after 3 years. Hii ndio system ilikuwa ikiendelea katika ulimwengu mpaka ikafika wakati wa Waislamu. Waarabu walikuwa ni watu uncivilized. I'm sorry to say this, lakini ni watu uncivilized. Waarabu walikuwa ni watu primitive, walikuwa ni watu baadhi ya watu wa mashambani, hawaelewi mambo ya hisabu za jua, mathematics ya jua. Wakaona tukifuata solar calendar tutapotea, ile inataka maths. Tufuateni kitu rahisi. Kitu rahisi ni gani? Kuangalia mwezi. Tuangalieni mwezi, leo ni tarehe 1, basi mambo imeisha. Hata mpumbavu ukimwambia mwezi si ile pale, leo ni tarehe 1, kila mmoja amefuata. Waarabu wakaadapt the lunar calendar, wakawachana na the solar calendar, na Waarabu wameendelea na the lunar calendar tiwala hayatihim, maisha yao yote wao wako katika lunar calendar. Waarabu walikuwa na miezi 12 na Waarabu walikuwa na tarehe, lakini walikuwa hawana mwaka. Na ndio utaona hata Mtume kuzaliwa, utasikia amezaliwa Rabiul Awwal tarehe 12, hakuna mwaka. Wao walikuwa wanaseti miaka yao kulingana na events ambayo kwamba zimetokea, matukio ambayo kwamba yametokea. Huyu alizaliwa mwaka wa corona, huyu alizaliwa ikiwa ile mwaka wao ulizaliwa ilikuwa hakuna event kubwa imetokea, wanasema huyu alizaliwa mwaka mmoja baada ya corona, mwaka miwili baada ya corona, ama mwaka mmoja kabla corona, miaka miwili kabla ya nini, ya corona. Hivi ndio Waarabu wameishi wakidumu, na imeendelea hivyo mpaka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia Waislamu hawana kalenda ya miaka, lakini sasa Uislamu imeanza kugrow, watu wamekuwa sasa, wamekuwa ni sharp. Uislamu imekuwa ni empire, inakuwa kuna matatizo kwa sababu sasa communication ina fail, hatuwezi kufanya communication. Katika vitu zilizopelekea Waarabu, na Waarabu pia walikuwa na tabia ya kucheza na miezi, hawaongezi, wanacheza. Wale wa nyuma kina Chinese na Roman walikuwa wanaongeza miezi, Waarabu wao walikuwa wanacheza, wanachelewesha. Innama nasiu ziyadatun fil kufr, walikuwa wanachelewesha mwezi, yani wanaweza kukaa wakaona leo ni Muharram na kuna deal fulani lazima nipige hapa, na hii deal ni haramu, na Muharram ni haramu kufanya deal za haramu. Sasa sasa hii ni Safar, Muharram itakuja later. Wanabadilisha. Ikifika hiyo Safar ambayo kwamba ni Muharram, ikiwa bado ile deal haijaiva vizuri, bado haijaingia vizuri, wanasongeza tena mbele. Na kwa sababu hii Waarabu kuongeza kupeleka peleka na kubadilisha, ndiyo haji ikachelewa kufaradhishwa katika kalenda ya Kiislamu. Haji ilifaradhishwa mwaka wa 9. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu walikuwa wamebadilisha badilisha miezi mpaka haji ikatoka mahali yake. Lao haji ingefaridhishwa kama zaka ama kama saum mwaka wa pili wa hijra, ingelikuwa ule mwezi wa haji sio mwezi wa haji, Kwa sababu mwezi wa haji ilikuwa haiko pale mahali inafaa kuwa, ilikuwa ishahamishwa hamishwa, badala kuwa ndio mwezi wa 12, labda ilikuwa ishakuwa ni mwezi wa 4. Kwa hivyo ilibidi Mwenyezi Mungu asubirie hii miezi irudi mpaka ikuje ku align pale mahali pake. Na ndiyo Mtume alipofanya haja akasema inna iddata shuhuri, kwamba inna zamana kad istadarat kahayatihi yawma khalaqa Allahu samawati wal ard, zama zimezunguka kama Mungu alivyoumba, yani ile mwezi imefanya nini? Imerudi. As-sanatu 12 shahran min arba'atun minha hurum thalathun mutawaliyat wa rajabun mudhar ma baina jumada wa Sha'ban. Kwa hivyo ilipo, na ndio Mtume pia katika hija akauliza, huu ni mwezi gani? Wenyewe wakasema Allah wa rasuluhu alam. Akasema je, huu si mwezi wa Dhulhijja? Masahaba wakasema bala ya Rasulullah, ndio mwezi wa Dhulhijja. Ikawa Dhulhijja imeingia, ndio Waislamu wakafaradhishiwa mwezi wa nini? Ukafaradhishiwa ibada ya nini? Ibada ya haji, kwa sababu kalenda ilikuwa isharudi kama alivyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Waislamu wameketi hawana kalenda. Ikatokea issue baina ya watu wawili, wameandikiana check. Nazungumza check kwa lugha za kisasa, siku hiyo ilikuwa kuna check. Nasema hivi ndio wewe uelewe, nikianza kusema mambo mengine utaelewa. Wakaandikiana check. Check inasema kwamba huyu mimi nitamlipa deni yake 15 Shaaban. Ilipofika 15 Shaaban, kesi imepelekwa Saidina Umar radhiallahu anhu. Saidina Umar huyu alisema atanilipa 15 Shaaban. Leo ni 15 Shaaban, mimi nataka deni yangu. Yule mwenye kudaiwa akasema nilisema 15 Shaaban next year. Kalenda haina mwaka, kalenda iko na date, iko na month, lakini haina mwaka. Mimi nilisema next year, siku nini wewe ulijuaje ni this year? Unajua wajanja pia walikuwa si kama sisi sasa hivi. Wajanja pia zamani walikuwa. Ya pili ambayo kwamba hoja ya pili wanatoa ni kwamba Saidina Umar aliandika barua kupeleka katika the Roman Empire na the Persian Empire. Barua iliyoandikwa iko na tarehe, iko na siku, lakini haina mwaka. Ilipofika kwa emperor, akiangalia barua shindwa, hao watu wa aina gani hao? Hii barua iliandika mwaka gani? Imechukua miaka 10 kunifikia, imechukua mwaka kunifikia. Saidina Umar akaona hii imeleta balaa hapa. Hapa lazima tuweke nini? Lazima tuweke kalenda ya Kiislamu. Na hapo ndio Saidina Umar akaita masahaba wakakaa, akamwambia jamaa, lazima tuwe na kalenda yetu, lazima tuwe na civilization yetu, sio masala ya kuiga. Waislamu tumekuwa watu wa copy paste, sisi tuna copy copy watu tu. Sisi lazima tuwe na civilization yetu, na ndio ukaona leo hii Waislamu tumekuwa tunadharauliwa katika dola za ulimwengu. Uislamu hatutambuliki kwa sababu sisi tunafuata ya watu, hatuangalia kwetu sisi. Na kitu kimoja ambacho kwa nataka uelewe, mmoja katika mashekhi wakubwa wa Misri, Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi, katika darsa aliwahi kuulizwa kwamba watu wanapata freedom yao saa ngapi? Kuwa na freedom ya kufikiria, freedom ya kutoa maoni, freedom ya kufanya kitu unachotaka ni saa ngapi? Akasema, ya bunayya, man lam yakul min fasihi la yantiq min ra'sihi, mtu ambaye kwamba hakuli kwa jasho lake hawezi kuzungumza kwa kichwa chake. As long as kuna mkono inakupatia chakula, wallahi huwezi kuzungumza kwa kichwa chako, utazungumza venye huyo mwenye anakupatia chakula anataka. Waislamu ikiwa tutabakia kutawaliwa, hatutawahi kuzungumza kitu ambacho kwamba sisi tunataka, because kabla uzungumze lazima uangalie. Amerika unasemaje? Zungumza ama usizungumze? Zungumze. Ah, bismillah. Huwezi kuzungumza unapotaka wewe. Kwa sababu nini? Kwa sababu wewe ni slave, wewe ni mtumwa. Kwa hivyo man lam yakul min fasihi la yantiq min ra'sihi, hawezi kuzungumza kwa kutumia nini? Kichwa chake. Kwa hivyo Saidina Umar kaleta kalenda, masahaba wakabishana, kalenda ianze lini? Mtume kuzaliwa, kalenda ianze lini? Mtume kupatiwa wahi, kalenda ianze lini? Masahaba Saidina Ali radhiallahu anhu wakapitisha kwamba kalenda ianze hijra, kwa sababu hijra ndio Uislamu ilikuwa empire. Uislamu tulipata nguvu wakati wa nini? Wakati wa hijra. Kwa hivyo sisi tuanze kalenda yetu hijra. Na baadhi ya maulama wengi wanasema kwamba mtume pia alikuwa tayari ashaanza kalenda ya hijra, sio Saidina Umar. Kivipi? Mbona alikuwa atumii? Wakasema kwamba Mtume Salman al-Farisi aliponunuliwa kutoka kwa Myahudi, Mtume aliandika mkataba na Myahudi, Salman tumemnunua 2 years after hijra. Maana yake ni kwamba mwaka wa kwanza ni hijra. Ilipokuja wale manasara wa Najran, Wakristo kutoka Najran, walipoandikiana mkataba udhu abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil, Hii aya ambayo kwamba inajulikana maarufu, Mtume aliandika mkataba ya Najran na Mtume ilikuwa miaka 5 baada ya hijra. Kwa hivyo wanakuambia hapa ni kama Mtume tayari alikuwa ashapiga fikra kwamba hijra ndio mwanzo wa nini? Kalenda ya Kiislamu. Lakini wanazuoni wengine wakamwambia la, kalenda ni Saidina Umar ndo aloanza. Ile Mtume kufanya hivyo ni kwa sababu asli ya Waarabu walikuwa wakibase miaka yao kulingana na events. So the biggest event ilikuwa imefanyika kwa hiyo muda ilikuwa ni hijra. Kwa hivyo Mtume alikuwa anafuata asili ya Waarabu, sio yeye aliyoweka nini? Aliyoweka kalenda. Vovote itakavyokuwa, kalenda ikapatikana, kalenda ya nini? Kalenda ya hijra. Na kalenda ya hijra ikaendelea, wakaja sasa mwezi wa kwanza wa Kiislamu hiyo ni mwezi gani? Masahaba wakakhtalifiana. Kuna wale walisema Muharram na kuna wale wakashika Rabiul Awwal. Nikisema Rabiul Awwal si ile kitu wao unafikiria kwamba kuzaliwa Mtume. Ah, hiyo haiko kwa topic. Walisema Rabiul Awwal kwa sababu ikiwa kalenda tumeshika hijri, hijra Mtume alifanya mwezi gani? Rabiul Awwal. Basi Rabiul Awwal ilikuwa ndio mwezi wa kwanza. Na Saidina Ali kauli yake ilikuwa ni Rabiul Awwal. Na baadhi ya wanazuoni wamekuja kusema kwamba na Mtume pia alitaka Rabiul Awwal iwe ndio mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Kivipi? Kuna hadithi Mtume anasema kwamba Saidina Hussein atauliwa mwaka wa 60 wa Kiislamu. Ukipiga hesabu hapa, mwaka wa 60 wa Kiislamu kulingana na kalenda ya Hijri ilipowekwa Muharram ndiyo mwezi wa kwanza, Saidina Hussein aliuliwa mwaka wa 61. Kumaanisha Rabiul Awwal ingekuwa ndiyo mwaka wa kwanza wa Kiislamu, Saidina Hussein aliuliwa Muharram tarehe 10, ingelikuwa mwaka bado haijafanya nini? Ijabadilika, ingekuwa tumeanguka katika kalenda gani? Ya Hijri. Lakini pamoja na yote, sisi masahaba tunawaheshimu na tunawatambua, radhiyallahu anhum, wama jara baina sahabi naskutu anhu wa ajra alijtihadi nuthbitu. Chochote kilichopita baina ya masahaba sisi tunaheshimu, wala hatuingilii nani? Hatuingilii masahaba. Tilka ummatun qad khalat, washapita wao ijtihadi yao. Saidina Umar akasema tuweke Muharram. Nikimalizia, kwa nini Muharram? Akasema unajua Dhulhijja sisi tunaenda haji, na tukitoka haji Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man hajja wa lam yarfuth wa lam yafsuq rajaa min dhunubihi kayawmi waladathu ummuhu, anarudi msafi hana madhambi. Kwa hivyo tukitoka haji tunarudi wasafi, sisi ni wapya, tunapatana na mwaka mpya, itakuwa imeingiana. Ndio Saidina Umar akapitisha Muharram iwe ndiyo nini? Ndiyo mwezi wa kwanza wa Kiislamu, pamoja na kwamba baadhi ya masahaba wa minhum Saidina Ali alikuwa kinyume na kauli yake, na baadhi ya maimamu wa minhum al-Imam Malik. Imam Malik huyu mwenye madhhabi ya Imam Malik pia yeye anasema ningelikuwa wakati wakifanya hivyo ningelipendelea Rabiul Awwal iwe ndio nini, ndio iwe mwanzo. Na moja katika maimamu wakubwa al-Imam Suhaili. Al-Imam Suhaili anasema Mungu mwenyewe alikuwa ashaamua kesi yetu ilipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza masala ya kujengwa Masjidul Quba. Mwenyezi Mungu alisema la masjidun ussisa min awwal, msikiti uliojengwa tangu siku ya kwanza. Sasa unaona, asema awwalul yawm, maana yake hapa ndio ilikuwa kalenda ianze, kwa sababu Masjidul Quba imejengwa Rabiul Awwal, haikujengwa Muharram. Lakini pamoja na yote kalenda ikakubalika, kalenda ya Kiislamu, kalenda ya Hijri, ambayo kwamba leo tunafurahia kalenda ya Hijri miaka 1447, na kalenda ambayo kwamba Muharram ndio mwezi wetu wa kwanza. Mpaka hapa inshallah, naona kwa sababu ya time hatuwezi kuzungumza sana. Inshallah mpaka hapa Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna innaka antat rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wal afwa.